Kwanza tu utuambie hali ya ugonjwa wa kipindupindu katika manispaa ya Ilala, na sasa hivi kwa mpaka sasa hivi mna wagonjwa idadi yao ni ngapi?
Aha, sisi manispaa Ilala tulianza kupata ugonjwa tarehe 19 mwezi wa 8 hadi kufikia tarehe 9 mwezi wa 11 tulikuwa na wagonjwa waliokuwa wameripotiwa pale kwenye kambi yetu ya Buguruni 1707. Na katika wagonjwa hao walikuwa hasa wengi wametoka katika maeneo ya kata ya Buguruni, kata ya Vingunguti, kata ya Tabata, Mchikichini na Ilala na kata zingine, tuseme karibu kata 17 zilikuwa zimeathirika. Lakini hizo kata tano zilikuwa na wagonjwa wengi. Na kwa sasa hivi ugonjwa umepungua. Tulikuwa tunapata wagonjwa 70 kwa siku, lakini sasa hivi tunapata wagonjwa 4, 8 hivi. Kwa mfano kama leo tuna wagonjwa 8, lakini kwa manispaa Ilala tuna wagonjwa 7, mmoja anatoka Kigogo. Kwa hiyo ugonjwa unapungua kwa kweli. Changamoto ambayo kubwa tuliyokuwa nayo, hatuko salama kama mikoa mingine bado wana wagonjwa. Unajua ule mwingiliano. Kwa hiyo unakuta tunapunguza kesi hizi, lakini kwa sababu kuna mwingiliano kati ya hizi manispaa, kati ya mikoa, kwa hiyo hatuko salama mpaka tuone kwamba mikoa nayo iko salama.
Iko salama.
Tutakuwa na uhakika zaidi.
Kwa hiyo sasa wagonjwa unakiri kwamba wagonjwa sasa hivi wanapungua katika manispaa yako ya Ilala. Na pengine sasa ni juhudi gani? Maana tunaona wengine tukizungumza na watu wengine, kwa mfano kambi pale ya Mburahati, wagonjwa wa manispaa ya Kinondoni wanaonekana wanaongezeka kuingia pale. Na pengine nyinyi mmefanya nini kuhakikisha kwamba mnapunguza idadi ya wagonjwa?
Sisi cha kwanza tulichofanya ni kuhakikisha kwamba wagonjwa wote wanaofika pale wanatibiwa na madaktari wamefundishwa, wamekumbushwa jinsi ya kufanya tiba sahihi, yani ule uharaka na kupata matibabu sahihi ili vifo visitokee kwa wingi. Kingine ni kwamba tunafuatilia kila mgonjwa anayeripotiwa pale, tunahakikisha kwamba tumefika nyumbani kwake ili kuhakikisha kwamba ule ugonjwa usiendelee kuambukiza majirani na watu wengine pale. Na kingine tena tuna timu kule kwenye kata ambazo zinafuatilia. Sasa tumeweka mkakati kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo yanayotoka wagonjwa sana, hasa hizo kata, kuhakikisha kwamba tunapuliza dawa nyumba, haijalishi nyumba ametoka mgonjwa au hajatoka mgonjwa.
Nyumba zote mnapuliza dawa.
Tunapuliza dawa na tunaendelea na hiyo zoezi. Alafu tunahakikisha kwamba visima, unajua hayo maeneo ambayo wanatoka wagonjwa ni maeneo ambayo yana uhaba mkubwa wa maji safi na salama. Na hiyo ndio chanzo kikubwa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba vile visima vinawekewa dawa, na tumeshaona na hata wale wenye visima wanaomiliki tunaviwekewa dawa ili kwamba watu watakapopata chota maji, hata hayo maji ya visima yaweze kuwa maji salama na safi. Upatikanaji wa maji safi na salama ni tatizo kubwa.
Na kweli katika maeneo ambayo umeyataja kwamba labda ugonjwa kule ndo hasa wagonjwa wanapotokea Buguruni, Vingunguti, ni maeneo ambayo yana mkusanyiko mkubwa sana wa watu Na umesema hapo, umekiri kwamba wanatumia maji ya visima sana sana, na hilo mnalisolve kwa kuweka dawa katika vile visima. Pengine mambo mengine mnafanya, kwa sababu unajua wakati mwingine ni usafi tu wa mtu. Ugonjwa huu unahusisha usafi wa mtu mwenyewe tu na mazingira yale anayoishi. Pengine katika hili mnafanyaje ikiwa kule kuna mkusanyiko mkubwa sana wa watu?
Kitu kingine ambacho kipo kwenye huu ugonjwa, utaona kwamba maeneo yale ambayo kwenye ukanda wa mto Msimbazi, ambayo makazi yake ni holela na makazi ambayo kusema ule ukweli hayafai kwa ajili ya makazi. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuhakikisha kwamba, unajua kwani watu wanasema kwamba mbona madaktari hawaugui, maafisa afya, ni ule usafi binafsi cha kwanza. Kuhakikisha kwamba mtu ananawa mikono kwa maji safi na sabuni mara anapotoka chooni, kabla ya kula chakula, kabla ya kuandaa chakula, kabla ya kunawisha mtoto. Wakina mama wengi wafikiri kwamba mtoto hawezi kuugua, unakuta, lakini pia tumelaza watoto wana kipindupindu. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu ambavyo watakuwa awe navyo. Na tunawaelimisha, tumefanya mikutano, tumeongea na wananchi nyumba kwa nyumba, tumetoa kwenye vipindi kama hivi leo, tumepita kwa magari ya matangazo, tumeonyesha sinema kwenye hayo maeneo. La pili, Chakula.